Ibada, unapoongelea ibada lazima uongee kitu kinaitwa madhabahu.
Amen.
Unapoongea kitu madhabahu, lazima ni mahali ambapo watu wanakusanyika, ile kusanyiko, msiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine. Kuna tofauti ya kuabudu na maombi. Unaweza ukaomba maombi majumbani, lakini huwezi ukafanya ibada nyumbani. Nyumbani unafanya maombi. Kinachofanyika nini tuko hapa ni mfano, mtu unapokuwa na kuku wako, kama kuku ametaga mayai yake mahali, ukitoa mayai bado utaenda kuatamia hewa hata kama haipo. Ndio maana kusanyiko lote hili, maanake sisi tunachotaka ni haki ya kuabudu. Unapoongelea kuabudu, maana unaongelea madhabahu. Unapoongea madhabahu, unaongea vitu kama vitano. Kitu cha kwanza ongea Mungu wa madhabahu, na si Mungu wetu wa madhabahu ni Yehova Jira Yesu Kristo. Na unapoongea kwa habari ya madhabahu, mahali ambapo wanakusanyika, lazima ongee kwa habari ya kuhani wa madhabahu. Na sisi tunamjua baba yetu Yesu Gwajima, hatuna baba mwingine dunia hii ambaye atatuhudumia kwenye maisha yetu ya kiroho, ndio kuhani wa madhabahu yetu. Na tunapoongea kwa habari ya madhabahu, unaongea kwa habari ya washiriki wa madhabahu ambao sisi ndio washiriki wa madhabahu, hatuna pengine pa kwenda, hatuna mbadala pa kwenda kama washiriki wa madhabahu. Lakini unapoongea kwa habari ya madhabahu, unaongea kwa habari ya eneo lenyewe la madhabahu. Sasa unapoongea eneo la madhabahu ambayo tumezoea kumwabudu Mungu hapo, maana kuna sema watu hawa wasiabudu, na sisi tunasema kwamba tutaendelea kumwabudu Mungu kwa kadri Mungu anavyozidi kutupa neema, ama tufe ama tuishi, lakini Mungu lazima aabudiwe. Nashukuru sana.
Amen.